Ile sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 6 ni neno la maombi. Nitahubiri kwa ufupi, lakini tutaenda kuomba wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo weka moyo wako na nia yako kwenda kumwomba Mungu. Sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 6, Biblia inasema Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hezekia alikuwa ni mfalme, tena alikuwa ametawala vizuri sana taifa la Israeli, lakini akaugua, akawa anaumwa sana, na wakati ule Mungu akamtumia nabii Isaya, akaenda akamwambia, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Hezekia haikuwa habari njema, au kwa mtu yoyote yule angeliambiwa utakufa hautapona, si habari njema. Maana yake mwingine angeweza hata kukata tamaa kabisa, akasema sasa kuna nini, namsubiri Bwana tu nife, hamna zaidi. Maana aliyesema ni nabii na tena ametumwa na Mungu, sio amekuja tu mwenyewe, kwamba Mungu mwenyewe ndiye anasema nitakufa. Wakati ule Biblia inasema Hezekia yeye hakukubali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuyawekea tiki yale maneno kwamba Mungu amesema nitakufa, nitengeneze mambo ya nyumba yangu. Aanze kuwaita watoto wake, aanze kuwaambia wewe sijui shamba la wapi litakuwa la kwako, na wewe nyumba ya sehemu fulani itakuwa ya kwako, lakini fulani atafaa kuwa mfalme. Hezekia akasema ninayo nafasi. Bwana aliyetoa hili agizo au aliyetoa tamko hili ndiye Bwana aliyenifanya, lakini kuna mambo pia ambayo Mungu nimemfanyia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, wakati mwingine unaweza ukasema, mara nyingi sana tumejawa na hofu kwamba kwa mfano nikimwambia Mungu mimi ninaimba kwaya, ninatoa zaka, atasema ni kiburi. Lakini Hezekia akasema hapana, mbona kuna mambo Mungu nimekufanyia tu. Anamwambia mstari wa 5, naomba mmoja atusomee mstari wa 5. Hezekia 20 mstari wa 5.
Anasema, rudi ukamwambie Hezekia.
Oh, anzia mstari wa 2, samahani.
Mstari wa pili. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana, ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako.
Ndio. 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 Ndio.
Hezekia akalia sana sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hezekia anamwambia Bwana kumbuka. Lakini neno la baraka aliloanza nalo anasema ninakusihi Bwana. Kama Hezekia angesema tu Bwana, Bwana kuna mambo mengi nimefanya mazuri sana na hivi na hivi na hivi. Lakini anajishusha kwanza, anamwambia Bwana, akamsihi Bwana, halafu anamwambia Bwana kumbuka kuna mambo mazuri niliyofanya kwa ajili yako. Nimetawala taifa la Israeli na mambo mbalimbali, nimeenda kwa ukamilifu mbele zako. Bwana, naomba ukumbuke. Biblia inasema kwa maombi haya mafupi tu, Isaya hata kabla hajatoka ndani ya mji ule, Mungu akamwambia rudi kwa Hezekia. Akarudi akamwambia, mwambie Hezekia hivi, siku ya tatu atakwenda nyumbani mwangu, na jambo lingine nitamuongeza miaka 15, lakini pia nitamlinda na taifa la Ashuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia Hezekia atapona, lakini mbali na kupona tu, hatua ya kwanza ya muhimu ya Hezekia ni kwenda nyumbani kwa Bwana. Ni jambo ambalo ni la muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengi wanatamani kuponywa au kutendewa na Bwana. Unakuta watu wanaenda wakiombewa, baadaye wanarudi wanaenda nyumbani moja kwa moja. Au Mungu akiwabariki, baadaye wanaacha kabisa hata kwenda kanisani. Lakini hapa baraka ya kwanza Mungu anayohitaji anasema hivi, mstari ule wa 5. Msitupe Biblia jamani. Mstari ule wa 5.
Mstari wa 5 anasema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako.
Ndio. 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 Ndio.
Tazama, nitakuponya siku ya tatu, utapanda nyumbani kwa Bwana.
Ndio. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia, nimeyasikia maombi yako, lakini nimeyaona machozi yako. Maana Biblia inasema hivi, Hezekia akalia sana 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 akimuomba Mungu, naye Mungu akasema, nimeyasikia maombi na nimeyaona machozi yako. Akamwambia, siku ya tatu utakuwa umepona, utakwenda hekaluni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Maana yake atakwenda hekaluni. Baraka ya kwanza kubwa kwa mtu wa Mungu ni ile kupata nafasi ya kwenda hekaluni, ni ile nafasi ya kwenda kumwabudu Bwana bila kuangalia alicho nacho au asichokuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Vitu vingine hivi Mungu anatupa tu kabla ya kumwambia. Unajua, jambo la kwanza Hezekia analotamani kulisikia, utaishi tena miaka 15. Lakini Mungu anamwambia, la kwanza utapona, utaingia kanisani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anapofanya kitu ni kwa sababu anataka uendelee kumtukuza. Mungu hafanyi kitu ili ujulikane na wanadamu. Mungu hafanyi kitu ili uonekane na watu, lakini upate nafasi ya kumwabudu. Na ndiyo maana Hezekia anamwambia hivi, utapona siku ya tatu, utaenda nyumbani mwa Bwana, kwa sababu ndiko kuliko na baraka. Haleluya! Umebarikiwa wewe leo uliyekuja nyumbani mwa Bwana, kwa sababu Biblia inasema Bwana anafanya haya yote mengine ili tupate nafasi ya kumtukuza. Wakati ule Mungu akamwambia Hezekia, siku ya tatu utaenda ili ukanitukuze nyumbani mwangu, kwa sababu nimeshakuponya. Lakini baraka nyingine, nimekuongeza miaka 15. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maombi ya Hezekia jamani, hapo alitumia masaa mangapi? Yalikuwa ni ya masaa mangapi hapo? Hiyo mistari unaweza ukaisoma saa ngapi? Dakika 3. Maombi ya dakika 3 yaliyogusa Bwana. Biblia inasema hivi, Hezekia alipomwomba Bwana akalia sana sana kwa muda wa dakika 3, maombi yake yakabadilisha mambo makubwa yaliyokuwa yanakuja. Nataka nikwambie hivi, kwa muda mfupi ukimwomba Bwana utabadilisha historia ya maisha yako, utabadilisha mambo yaliyokuwa magumu kwa muda mfupi tu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine Tunasubiri labda muda mrefu sana, kwamba nikiomba na kufunga wiki nzima. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa hapa tukiomba wiki nzima, leo ni siku ya 7. Hata wale ambao hamkufika tunaamini mliungana nasi kwa namna moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatumaanishi kwamba maombi ya siku 7, 20 ngapi hayafai, lakini tuna maombi yenye mguso. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi yenye nguvu ambayo Hezekia alipomwomba Bwana, Biblia inasema kwa muda mfupi, hata kabla Isnani nabii Isaya hajatoka Yerusalemu, akaambiwa rudi ukamwambia Hezekia ya kwamba nimeshasikia na nimeshayaona machozi yake na nimeshabadilisha msimamo wangu. Nataka nikwambie hivi, ukiomba Mungu kwa mguso, haijalishi utaomba siku ngapi, haijalishi ni wiki ngapi, haijalishi ni dakika ngapi, haijalishi ni sekunde ngapi, Bwana anaweza kutenda, maana Bwana haangalii urefu wa muda ulioomba. Haleluya. Mmoja atusomee Kutoka sura ya pili, Kutoka sura ya pili mstari wa 23 hadi wa 25. Kutoka sura ya pili.
Soma 23.
Amina.
Hata baada ya siku zile nyingi, mfalme wa Misri akafa.
Ndio. Ndio.
Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa.
Ndio. Ndio.
Mungu akasikia kuugua kwao.
Ndio.
Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli walikuwa utumwani Misri. Walipokuwa utumwani, kulitokea mfalme ambaye Biblia inasema alimjua Yusufu. Kwa hiyo alipomjua Yusufu akapitisha kaneema fulani kwamba hawa watu ni watumwa, lakini angalau watendeni mema kidogo. Wakawa wanakula vizuri, wanalala vizuri, wanavaa vizuri, lakini wako utumwani. Biblia inasema baada ya muda huo mrefu mfalme akafa, na mfalme aliyekuwa na wajua alipokufa, utumwa ukaanza kuongezwa, ukaanza kuongezwa. Biblia inasema hivi, hawakuwa na msaada mwingine isipokuwa kulia mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hawakuwa na msaada mwingine, ndipo wakaanza kumuugulia Bwana. Biblia inasema kilio kikawa cha kuugua, na kilio kilipokuwa cha kuugua, Mungu akasikia kilio chao, akasema nitawasaidia kwa sababu nimeona kilio chao, nimesikia kuugua kwao. Japokuwa Mungu alipofanya hivyo, alikuwa analijua agano lilikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema agano lilikuwepo. Maana yake ahadi ya Mungu ilikuwepo. Lakini mwaka wa kwanza, wa pili, mpaka miaka 400 hakuna aliyekumbuka kwamba Mungu amesema tutaondoka nchi ya utumwa, tutaenda nchi ya Kanaani. Kwa hiyo wakazoea, wakaishi namna hiyo. Kwa hiyo Biblia inasema walipomwomba Mungu akakumbuka agano. Akasema, nilimwambia Abrahamu watoto wako watakuwa watumwa, baadaye nitawarudisha tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna mambo mengine hayawezekani hivi hivi, yanahitaji kumlilia Bwana, yanahitaji kumuugulia Bwana. Leo utakapomuugulia Bwana, utakapomlalamia Bwana, ukawa kama katoto kadogo, Biblia inasema hivi, mambo ya miaka mingi yatabadilishwa, mambo yaliyokuwa magumu yatabadilishwa. Leo ukamlalamia Bwana, leo ukamuugulia Bwana, naye Bwana atafanya kitu kwa ajili yako. Wakati ule Biblia inasema wana wa Israeli walipougua ndipo waliposikia.
Lakini wakati wanaona wana amani, Mungu hakufanya kitu. Ukisoma Yeremia 33 mstari wa 3, Yeremia akiwa amefungwa kwenye uwanda, Mungu akamwambia niite. Kwa nini mpaka nimuite hivi? Kwa mfano hapa nani, mzee Emmanuel yuko hapo, eh? Yuko hapo, anajua ninahitaji msaada, lakini anasema mpaka niite. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia amefungwa moja kwa moja, Mungu anasema anajua anahitaji msaada, lakini Mungu anamwambia niite. Bila kuniita siwezi kufanya chochote. Niite maana yake nionyeshe una shida na uhitaji wangu, una shida na mimi. Akamwambia niite, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana akisema tumuite, tuna kizuizi gani cha kuacha kumuita? Muite Bwana leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hezekia akamuita Bwana, akamgeukia kwa muda mfupi tu, akiwa kwenye kitanda amelala, amekata tamaa, na habari za kutisha tena zinatoka kwa Mungu zikamwijia ya kwamba Hezekia hautapona, utakufa. Lakini Hezekia akasema hapana, Mungu mimi bado, kwa sababu nimefanya hili na hili na hili na hili, ninakusihi Mungu nikumbuke. Biblia inasema Mungu akamkumbuka. Na leo tunapoenda kumkumbusha Mungu tuliyoyafanya mwaka huu, mwambie Bwana akumbuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie tu hata sadaka zako azikumbuke. Hey, mwambie kumbuka sadaka zangu, kumbuka nauli zangu Mungu nilizokuwa napanda daladala naenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotembea siku zote nasema, hata unapotoka tu nyumbani, Mungu anaanza kukuhesabia. Imani imeanza pale ulipoanza kujiandaa kwamba nataka niende kanisani. Unapotoka Mungu anaanza kuhesabu. Kwa hiyo Hezekia sio alimkumbusha Mungu kwamba alifanya mambo gani makubwa ya ajabu sana. Hakuna, ni yale yale kama sisi. Anamwambia Bwana, kumbuka, kumbuka nilivyoenda mbele zako, kumbuka Mungu nilivyoongoza taifa la Israeli. Ndiyo hayo hayo ambayo na sisi tumetenda. Kumbuka hata kitu kimoja tu Bwana ulimfanyia. Bwana, nilipiga deki kanisa lako mara 5 mwaka huu, natamani kufanya zaidi. Bwana, nimeingia kanisani mwako mwaka huu, nimekosa mara ngapi au sijakosa kabisa? Bwana nikumbuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Daudi alipokuwa akimuomba Mungu, Biblia inasema akamwangalia Goliathi, akaona Goliathi ni kama jitu kubwa lisilowezekana. Kama Hezekia ambavyo anaambiwa kifo, kifo hakuna, nani anaweza kubadilisha? Kama unakumbuka siku moja Yesu alifuatwa na mkuu wa sinagogi, akamwambia Bwana, twende tushuke, binti yangu yuko kufani, atakufa. Wakati ule Yesu wakati anaenda, mara anakutana na mama mwingine anatokwa damu. Sasa yule mkuu wa sinagogi moyoni anaugulia, sasa mwishowe tunavyozidi kuchelewa hivi mambo yatabadilika kule. Hata kabla hawajaondoka, watu wanafika pale wanamwambia, baba, mtoto kule ameshakufa, kwa nini unamsumbua mwalimu? Maana yake ni nini? Akishakufa hamna kitu tena, ni watu kuzika, ni watu kukaa msiba. Lakini Yesu akamwambia, amini tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia endelea kuamini tu. Na alipotoka pale akaenda nyumbani kwa mkuu wa sinagogi. Biblia inasema akaenda akamfufua mtoto yule. Nataka nikwambie hivi, kwa Lakini mbele za Mungu kifo sio mwisho, kuna namna nyingine ipo. Kwa hiyo jambo unaloliona ni gumu halina mwisho pale pale, bado kwa Mungu anaweza akafanya kitu kingine tofauti. Ndiyo maana Hezekia akapona, akaongezwa miaka tena 15, akaambiwa miaka 15 utaishi Hezekia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo ni siku ya maombi, tunataka kwenda kumwomba Mungu. Biblia inasema ya kwamba maombi ya muda mfupi ya Hezekia yalibadilisha historia yake, yakabadilisha jambo kubwa ambalo linakuwa lilikuwa haliwezekani. Nataka nikwambie, na sisi maombi machache kwa muda mchache tulio nao huu yanaweza yakabadilisha mambo makubwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mengine tunahitaji kumuomba. Sio kila kitu kwamba Bwana atafanya tu. Anajua kabisa anakupenda, anajua kabisa ameahidi vitu vingi kwako, lakini Yeremia anamwambia niite Bwana, mpaka nikuite wewe, huoni nimefungwa, niko kifungoni? Niite, nitakuonyesha mambo makubwa na ya ajabu. Kwa hiyo kuna sehemu Mungu anatamani asikie kauli zetu, asikie maneno yetu, atamani tu asikie tunasema nini. Maana mtu unaweza ukamwangalia kwa haraka, kumbe hahitaji hicho kitu. Yesu alipokutana na Bartimayo akamwambia, Bwana, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akamwambia, unataka nini? Kwani Yesu hakuona yule ni kipofu? Maana angeweza kujua hata huyu ni kipofu. Lakini Yesu akasema, yamkini huyu anatafuta mchumba, kwa sababu anaweza akawa na shida nyingine. Akasema, Bwana, mimi ni kipofu, wote wananikataa, nisaidie nipate mchumba. Yesu hakuwa na haraka, akamwambia unataka nini? Akasema nataka kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu huwa hana haraka kwa shida tulizo nazo, kwa sababu anatamani tuseme tunahitaji nini. Anaweza akafanya haraka, kumbe wewe unahitaji hilo, akafikiri wewe unahitaji hili, kumbe wewe haulihitaji. Wakati huu ni wakati wa kwenda kusema kile tunachokihitaji mbele ya Bwana, kile tunachokihitaji. Kama Hezekia akamwambia, bado ninahitaji uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kamwambie Bwana unahitaji nini? Kwa muda huu tunapoenda kuomba Mungu, mwambie unahitaji nini, maana Mungu anataka kusikia. Wewe unaweza ukaona kwamba anajua. Wakati mwingine hata tukiomba, Bwana wewe wajua shida zangu. Zipi? Shida na changamoto ni nyingi. Zipi? Usimfumbe Bwana unajua shida zangu. Mwambie Bwana unajua hili na hili na hili, nahitaji hivi Bwana. Mungu ataenda kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Kwaya ile ipo. Kwaya, hebu simameni hapa. Hamtaimba wimbo wote, lakini tuimbe tu pale mbele. Ule wimbo, ule ubeti wa kwanza tu, tunajiandaa kwenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sikiliza kwaya wanapoimba, halafu baadaye tunapata nafasi ya kuomba. Jamani, wana kwaya mkiitwa chap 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 chap. Wimbo ule wa kwanza kabisa. Mmesahau hata nyimbo. Umekombolewa? Ule wa kwanza wa kwaya tunasikia ulikuwa. Haleluya.
Tunataka Bwana afanye kitu.
Amen.
Usinyamaze kimya, tamka neno lolote pale utakapokuwepo. Hitaji ulilo nalo leo, hebu liseme mbele za Bwana, naye Bwana ataenda kukutana na mahitaji yetu, naye Bwana ataenda kusikia. Hezekia aliomba kwa muda mfupi mno. Ndugu yetu Emmanuel Kasambalapo alisema inawezekana dakika 3 tu, lakini mambo yakabadilika. Hebu twende leo tukamuombe Bwana. Pazie Bwana sauti yako, mwambie Bwana afanye kitu kwa ajili ya maisha yako na watoto wako na familia yako, lakini afanye kitu chochote kile ambacho wewe unakitamani. Hebu twende tukamuombe Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu mkuu, Bwana wa maajabu na ishara zako, e Mungu. Baba, tuko mahali hapa Mungu wa mbinguni, tumekuja mahali pako, mahali hapa, mahali pa madhabahu yako takatifu ambapo Bwana umeichagua. Tumeacha nyumba zetu na familia zetu, tumeacha biashara zetu, tumeacha kazi zetu, tumeacha tulio nayo, watoto wako e Mungu, tuko mahali hapa Bwana, madhabahuni pako, mahali pa neema yako. Sikia maombi yetu e Mungu, sikia vilio vyetu e Bwana, mjalie kila mmoja aliyeko mahali hapa, mjalie mahitaji yake, mjalie shida aliyonayo katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunajishusha na kunyenyekea. Bwana, tunakunyenyekea madhabahuni pako. Wewe ni Mungu ambaye uko nasi, wewe ni Bwana ambaye hujatuacha. Jina lako linasimama na nguvu yako inaendelea kusimama kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wa mbinguni, tutendee mema. Bwana wa mbinguni, ondoa kila namna ya balaa na mikosi na misukosuko na mambo mabaya, roho za umasikini na roho za kukata tamaa, roho zisizo na kupendwa ziondoke katikati yetu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wa mbinguni, achilia neema yako mahali hapa, achilia upendo wako kwenye maisha yetu. Baba wa mbinguni, achilia neema yako kwenye maisha ya mama yule, kwenye maisha ya kijana yule, kwenye maisha ya binti yule, kwa jina la Yesu Kristo. Tunajishusha na kunyenyekea. Bwana wa mbinguni, utende kama vile Hezekia ulivyomtendea. Basi Bwana ukatende katika jina la Yesu Kristo. Wakumbuke watoto wetu kwa jina la Yesu Kristo. Wakumbuke ndugu zetu kwa jina la Yesu Kristo. Wakumbuke baba zetu kwa jina la Yesu Kristo. Wakumbuke mama zetu kwa jina la Yesu Kristo. Wakumbuke majirani na marafiki zetu. Bwana ukatende katika jina la Yesu Kristo. Tunajishusha na kunyenyekea kwako. Bwana wa mbinguni ukasimame, Bwana wa mbinguni ukatende katika jina la Yesu Kristo. Nyosha mkono wako Bwana wa mbinguni ukatimiza ahadi zako katika jina la Yesu Kristo. Libarikiwe jina lako na inuliwe katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuinua, tunakutukuza wewe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba tusogee wote madhabahuni hapa tumuombe Mungu pamoja tunapoenda kuhitimisha maombi yetu haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Msogea madhabahuni tunapoenda kuhitimisha maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati tukiwa madhabahuni pa Mungu, tunataka kumwomba Mungu. Tunapoenda kumwomba Mungu, tunahitimisha maombi yetu. Wengine tumekuwa tukiendelea na maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, watoto wako wamesimama madhabahuni pako, nyayo zao zikiwa zimetiwa mbele ya madhabahu yako takatifu. Wewe Sikia maombi ya watoto wako. Ulisikia maombi ya mtoto wako Hezekia, utasikia maombi ya watoto wako hawa. Ulisikia maombi ya mtoto wako wa Israeli, wana wa Israeli, na leo utaenda kusikia maombi ya watoto wako hawa. E Bwana wa mbinguni, hebu katende sawasawa na makusudio yao. Mambo wanayotamani yabadilishwe, Bwana yakabadilike. Mambo wanayotaka yaongezwe, Bwana yakaongezwe. Vitu vilivyosimama kinyume nao, Bwana vikaondolewe. Mipango mibaya ya shetani ikabatilishwe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wa mbinguni, achilia neema katika maisha ya watu hawa, achilia neema katika maisha ya watu hawa. Namna yoyote ile iliyokuwa kinyume tunaivunja kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana wa mbinguni, wainue kwa mkono wako. E Mungu wa mbinguni, washike kwa mkono wako. Uliyemshika Hezekia akatoka kwenye roho ya mauti, uwashike watu hawa Bwana, watoke kwenye vifungo. Uliyemwambia Hezekia aweze kukuomba wewe wakati ulimuona yuko kwenye shida. Watoto wako wa Bwana wako madhabahuni pako, wanatamka maneno. E Bwana, sikia maneno yao. E Mungu, sikia kutamani kwao katika jina la Yesu Kristo. Mambo mabaya yabatilishwe, mambo mazuri yaachiliwe, magonjwa, balaa na mikosi na laana zote zikavunjwe kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya neema na baraka ikaje kwao katika jina la Yesu Kristo. E Bwana wa mbinguni, uwafanyie familia zenye baraka, uwafanyie kazi zenye baraka, uwafanyie biashara zenye baraka, uwape kuingia na kutoka salama kila kona. Bwana wa mbinguni, uwatendee mema, ukawatendee mema wanapokaribia kufunga mwaka huu. E Bwana wa mbinguni, ukawe ni mwaka wa mwisho wa baraka nyingi, na ukawe ni mwendelezo wa mwanzo wa baraka tele katika mwaka unaokuja, katika jina la Yesu Kristo. Wewe uliyewapa amani, wewe uliyewapa baraka, wewe uliyewalinda mpaka wakati huu, Bwana wa mbinguni, ukatende zaidi na yatamaniwayo mioyo yao. Bwana, uwainulie mkono wako ukawatendee mema katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Hebu tumshangilie Bwana akakufanyie familia yenye baraka tele. Bwana akaifanye biashara yako izae zaidi.
Amen.
Bwana akaifanye kazi yako ikazae baraka nyingi. Mungu akazibariki kazi za mikono yako. Akutendee mema siku zote za maisha.